Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, hii ni shukrani kubwa sana.
My beloved brethren, this is so great gratitude.
Bila shaka furaha imejaa kwa kila mtu.
Undoubtedly the joy is in everybody.
Mimi nashukuru Mungu sana
I'm so grateful to God.
kwa Mungu kumtia nguvu mtumishi wake,
God strengthening his servant,
kunena nasi kwa kila njia,
speaking to us in whichever way, speaking to us in every kind of language.
kunena nasi kwa kila lugha. Sijui tuseme nini.
I don't know what should you say.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule ni kutiwa nguvu,
He is being strengthened.
kutiwa nguvu, kutiwa nguvu.
Being strengthened. Being strengthened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunena kila neno,
Speaking every word.
lengo kuja kwako isiwe hasara.
The idea you are coming not to end in vain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isiwe hasara.
Not to end in vain.
Maana kuna mtu aligharamika sana, anaitwa Bwana Yesu, akawa tayari kutoa uhai wake
Because there's one who bore the cost. It's called the Lord Jesus. He was ready to take away and give his life for us to get life,
ili sisi tupate uzima, ili sisi tupate msamaha wa dhambi.
for us to get the forgiveness of sin.
Gharama hiyo ilikuwa kubwa sana.
That cost was so high indeed.
Kwa mtu kujitoa kwa hiari lilikuwa ni pendo kubwa sana.
One giving his own life, it was so great love indeed.
Ndio akasema wala hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
That's why he said, neither is anyone who has much love than this one here. One giving his own soul for the sake of his friends.
Mwenye upendo mwingi kama huu hakuna.
One with such love is not there.
Aliumia maana alizaliwa na mwanamke kama sisi.
He suffered because he was born.
Kwa hivyo alipokuwa anapigiliwa ile misumari aliumia, maumivu aliyasikia, lakini kwa sababu ya ile pendo
So when he was nailed, he suffered the pains. He felt the pains, but because of the love,
alipokuwa akitupenda sisi, hakusikia, hakuona kitu ule uchungu,
he loved us. He never mattered the pain.
wala hakuvuta mkono wake, alivumilia.
Neither did he draw his hand. He persevered.
Ndio unaona mtumishi wa Mungu tangu juzi anatufundisha neno imani.
That's why you see the servant of God, from the other day, he is teaching the word faith.
Neno imani.
The word faith.
Yule alikupenda kweli, lakini unaamini kile kifo chake ilikuwa ni kwa ajili yako?
That one loved us truly, but do you believe then? His death was meant for you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa ana lingine
Hallelujah. And even now, he has a word already to tell us and speak to us.
la kutuambia, la kunena na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana lingine la kutuambia, kunena na sisi.
He has something else to tell us, to speak to us.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema anene na sisi.
So without wasting time, I ask you to bow down our heads, that we give him a chance early to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako ISMAEL MWADZOMBO RIMBA. Ninakushukuru kwa ibada njema ambayo umetayarisha Bwana, Jumapili mpya. Baba, asante kwa huo ujumbe ambao Bwana uko tayari umeuweka ndani yake ili kutoa kwetu sisi Bwana. Ninakushukuru kwa sababu kila ulimleta, naamini hukumleta bure, ulimleta apata kufaidika. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno la Mungu linaja pale pale.
The word of God is coming right there.
Yeye akianza kunena, Roho anatembea kwa kila mtu.
When he starts ministering, the Spirit is visiting everybody.
Chukua kilicho chako, chukua lililo lako, uende nalo nyumbani, ndilo litakalokufaa.
Take what belongs to you and take what is meant for you and go with it to your home. That will benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Karibu unene nasi, utuambie kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi amekupa.
Welcome so much. You tell us every word that God is urging you.
Makofi kwa nguvu. Tumpigie makofi kwa nguvu.
Let's clap for him.
Makofi ya nguvu.
And clap for him.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Thank you.
Karibu sana baba.
Welcome so much, Father.
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukuru Mungu wetu
We are grateful to our God
wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary
of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary and the founder mother.
na mama mwanzilishi. Kwa kweli yeye hajatuacha bado.
Truly him has not forsaken us yet.
Hajatuacha bado, yuko pamoja nasi.
He has not forsaken us. He is still together with us.
Yuko pamoja nasi.
He is still together with us.
Yuko pamoja nasi.
He is still together with us.
Yuko pamoja nasi.
And is still together with us.
Hajatuacha bado.
He has not forsaken us yet.
Yuko pamoja nasi.
He is together with us.
Maana amani hii ni Mungu mwenyewe ndiye ametupa.
Because this peace, it's God himself who has granted us.
Haikuletwa na mwanadamu.
It wasn't brought by a human being.
Ni Mungu wetu.
It is our God.
Maana sisi tu wake,
Because we are his,
alituumba kwa mfano wake,
he created us in his likeness.
tena akatuchagua, akatuita ili tuokoe,
Again, he chose us and called us so that he may save us
tuhesabie haki, atutukuze.
and justify us and glorify us.
Ndio lengo lake hili.
That is the intention.
Hajatuacha bado.
He has not forsaken us yet.
Hii ni ishara kuonyesha Mungu wetu hajatuacha bado.
This is a sign to show our God has not forsaken us.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu wetu kwa amani ambayo ametupa
We really thank him so much, our God, for the peace he has granted us from the other day to date.
tangu juzi mpaka leo. Haleluya.
Hallelujah.
Tumekula, tumekunywa, tena bado twala na kunywa.
We've eaten and drunk. Again, we are still eating and drinking.
Kwa neno wote wawe na umoja.
By the word that they all may be one.
Mtu atawaza watu hawa wote.
One will think all this group, okay, that they all may be one.
Wote wawe na umoja. Mwenye kilo moja, mwenye sukari, mwenye tunaleta pamoja.
One with a kg of sugar and everything. We bring to the unity.
Tunakula vyetu wenyewe
We eat our own
tulivyovileta wenyewe.
that we brought ourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi dunia nzima ikawa na umoja kama huu,
So should the whole world have such a unity,
ni lipi litashindikana?
what will be impossible?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani ni muongo.
But the devil is a liar.
Kazi yake hufarakanisha
His work is to scatter people
ili Mungu asionekane katika maisha ya wanadamu.
for God not to be seen in the lives of human beings.
Lakini baba mwanzilishi akapewa neno na kusimama kwa hilo ambalo ni neno la Mungu na ni neno Yesu alilolinena katika Yohana huyo 17:21, wote wawe na umoja.
But the founder father was given a word and standing by that, that is the word of God, and it is a word that Jesus spoke in John 17:21, that they all may be one.
Tena akasema kabla Yesu kusema hilo katika Zaburi 133
Again he said, Jesus, in Psalms 133, verse 1,
mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
behold how good it is, brethren, to dwell together in unity.
Amen.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold how good it is, brethren, to dwell together in unity.
Manabii walisema hivyo kabla Yesu hajaja, maana Mungu huyo wa Ibrahimu alikuwa anafanya kazi pamoja na Yesu.
The prophet said that way before Jesus came, because God of Abraham is the one who was working.
Naye alipokuja, kwa sababu yeye ni Mungu ndani yake, yeye ni Mungu pamoja na wanadamu,
And Jesus too, when he came, because he is God in him, he is together God and human beings.
ndio akalitia tiki hilo na kulitia nguvu kwa kusema wote wawe na umoja, kama Baba ulivyo pamoja nami, hao nao wawe pamoja, ili ulimwengu ujue wewe ndio umeniita.
That's why he marked it right and strengthened it through saying that they all may be one. As the Father is together with me, them too to be together with me. For the world to know you are the one who called me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu anakuwa anakuambia yale yaliyoandikwa Agano la Kale hayafai tena.
That's why when you see one telling you, it was written here, it's no longer working.
Kwani alinena Agano la Kale na mpya ni nani? Na ni Mungu huyo huyo.
What about the old and the new covenant? It's God who spoke it.
Haleluya. Ni huyo Mungu mmoja huyo.
Hallelujah. It is the same common God.
Huyo mmoja ndiye huyo huyo.
The same one God is the one who worked.
Ndio maana msidanganywe humu.
That's why don't be deceived.
Sisi tuko hapa, tunaye tunayemfuata, baba mwanzilishi na mama walituachia msingi.
We are here. There's one we follow. The founder father and the founder mother. They gave us a foundation.
Walituachia msingi wa kufuata ambao Mungu aliwapa, na tumeufuata tukaona Mungu anafanya kazi.
They gave us a foundation to follow that God gave them. And we followed and seen God working.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msiwe humu mkachukuliwa na mafundisho ya aina nyingine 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 nyingine.
So don't be here and be taken by strange doctrines. Strange doctrines.
Uliona baraka ulifundishwaje?
You saw blessings, how are you taught?
Uliona kupona, ulifundishwaje?
You saw healing, how are you taught?
Uliona amani nyumbani mwako, ulifundishwaje?
You saw peace in your home, how are you taught?
Uliona kufanikiwa katika kazi zako, ulifundishwaje?
You saw prosperity in your works, how are you taught?
Kumtolea Mungu zaka na sadaka na shukurani na kujenga makanisa kwa umoja na kulisha watu wa Mungu, wa ndugu na wadada.
Giving unto God tithe and alms and thanksgiving and constructing churches in unity and feeding the men of God, brothers and sisters.
Amen.
Amen.
Kutoa vitu tupate vitu.
Giving things that you get things back.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mwingine atakuja kwako, ni dada ni ndugu, anakwambia ili upone mpaka utoe dhabihu ya kuteketezwa ya kuhani.
Today, one will come unto you, a brother or sister. He tells you, for you to be healed, it's until you give the offerings for the priest.
Injili hiyo missionary yako anayo.
This gospel, missionary never heard it.
Haleluya.
Amen.
Uone ndugu yule anakufuata, anakwambia ili nikuombee upone, kwanza uweke hapa mezani dhabihu ya kuteketezwa ya kuhani.
You see a brother or sister following you. He tells you, for I to pray for you, first of all, on the table, bring the burnt offerings for the priest.
Missionary yako ana injili hiyo.
Missionary never heard this gospel.
Hiyo ni injili yake hiyo.
That is your own gospel.
Kwa sababu ya tumbo lake anataka ashibe.
Because of your belly. He wants to be filled.
Huyu ni mtu wa faida huyu.
This is one of the benefits.
Dada huyu anatafuta vyake huyu.
This sister is seeking for her own.
Alafu tena wewe unamfuata.
Then you follow him.
Dhabihu ya kuteketezwa iliteketezwa ikaenda kwa Mungu.
The burnt offering was burnt and went to God.
Moshi ukaenda vuu.
The smoke went up.
Haya, huyu ni Mungu huyu.
Now, is this God?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio tusomee Waebrania 13.
That's why I read for us Hebrews 13.
Katika votiedi ya matoleo yetu
In our offerings
ni zaka, shukurani napewa Bwana.
is tithe, thanksgiving given to the Lord.
Amen.
Amen.
Kama ni dhabihu, ni dhabihu ya kushukuru.
Be it offerings, thanksgiving, because
Umeshukuru maana kazi yangu hii amenifatikisha Mungu, acha nimtolee Mungu shukurani.
God has prospered me, now I thank him.
Na kubarikiana inaitwa kulisha, kuzawadiana.
And blessing each other. It's called feeding and gifting each other, because it says everybody to do good to his neighbor.
Maana inasema kila mmoja na atendee jirani yake mema. Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa kulisha, tunu.
It's called feeding, gifts.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kujenga makanisa, mijengo na injili.
And constructing churches, buildings, and the gospel.
Weza kusema natoa pesa hizi ni tikiti za wahubiri, injili iende mbele.
You can say, I'm giving this money. The fare for the preachers, the gospel to go forward.
Hayo ndiyo tuliyoachiwa hayo.
This is what was left for us here.
Haya, hizi sadaka za kuvunja laana zinatoka wapi?
Now, the offerings for you from where?
Nani apewe yeye?
And he ought to be given him.
Ndugu dada anakufuata, hata kama ni mimi usinipe, mwambie niache, kama mpaka nikupe sadaka ya kuvunja laana.
A brother, sister follows you. Even if it's me, don't give me. Tell him, leave me. If I have to give you the alms to break the curse, him who broke the curse is the Lord Jesus.
Aliyevunja laana ni Bwana Yesu. Mwambie kama hutaniombea niwache.
Tell him, if you don't pray for me, it's okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hiyo ni biashara hiyo.
Because that is a business.
Na ninyi mnasikiliza wadada na wandugu kama hawa wanawafuata.
And you listen to such brothers and sisters.
Mliyaona wapi kwa mission? Tangu muokoke mlisikia hayo?
Where did you see, from the time you are saved, did you hear it?
Mchungaji amekuweko, mjumbe amekuweko, mchungaji akawako, Musaidi, wamefuata nyayo hizi za missionaries.
The shepherd of the Lord was there. The messenger of the Lord was there. The shepherd of the Lord was there. Musa Idi, they follow these footprints of missionaries.
Mliwasikia wakisema sadaka ya kuteketezwa ipewe mhubiri au dada, maana amekusudia wameokoka.
Did you hear them saying burnt offerings to be given to the preacher or a brother? Because he has testified to you, you are saved now.
Amen.
Amen.
Sadaka ya kuvunja laana.
The alms to break the curse.
Sadaka ni Bwana Yesu alitolewa tayari.
The alms were given to Jesus already.
Ndio hata leo amefufuka kwa imani.
That's why today he has resurrected by faith.
Yeye ndiye sadaka tayari.
He is the sacrifice already.
Amen.
Amen.
Tunaenda kwa karani tunamtolea Mungu shukurani kwa kupona, shukurani kwa kupata kazi.
We go to the clerk and giving offerings to God, thanksgiving for getting a job.
Shukurani haipewe mhubiri au dada aliyekuombea.
Thanksgiving is not given to a brother or sister.
Hizo ni injili ambazo ni nyingine nyingine hizi.
These are the gospels that you are composing yourself.
Nanyi mnazifuata hizo.
And you follow them.
Hamtaokoka mkizifuata injili kama hizo.
You won't be saved when you follow them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema hapa katika Wakorintho, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
That's why Paul said here in Corinthians, follow me as I follow Christ.
Wakorintho
Corinthians, okay.
wa kwanza
1 Corinthians
11 mstari wa kwanza. Tusomee hapo kwanza.
11:1.
Fuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Endelea.
Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Be ye followers of me, even as I also am of Christ. Now I praise you, brethren, that ye remember me in all things and keep the ordinances as I delivered them to you.
Ndio yatakikana muangalie.
That's why you ought to look around.
Siku za kwanza ulikuja ukaokoka,
During the first days you are saved,
ulifundishwa njia ya kupata baraka ni njia ya Mungu ili ufanikiwe kwa njia zako ni gani?
you are taught the way to get blessings. The way of God for you to prosper in your ways.
Kuna siku uliambiwa sadaka ya kuteketeza ni apewe mhubiri au ya kuvunja laana.
There's a day you are told, burnt offerings to be given to the preacher, or maybe to break a curse.
Missionary hamkumuona.
You never saw missionary.
Pengine uliokoka wakati wa mjumbe.
Maybe you are saved during the messenger of the Lord.
Mlimsikia akihubiri haya?
Did you hear him preaching this?
Sadaka za kuteketeza zipewe mhubiri
Burnt offerings to be given to the preacher,
na sadaka za kuvunja laana zipewe mhubiri.
and the sacrifices to break the curses to be given to the preacher.
Ni mapokeo yatoka wapi haya?
Where did you receive this from?
Ni yangu mimi. Amen?
Amen.
Si ya Yesu Kristo.
They don't come from Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni shida, ni heri useme nisaidieni na shida hii, kuliko kuzua injili hizi ambazo si za Kristo Yesu.
If it's a problem, it's better you say, I have a problem, help me. Instead of composing your own gospel that doesn't come from Jesus Christ.
Basi utakula kweli, hata ujenge kweli, hata uwe na gorofa, lakini kesho hakutakuwa na usingizi kwa nyumba hii.
Now you'll eat truly and construct very well and have a story building, but tomorrow, no sleep will come to this house.
Utaona watu kule wanakuja kutuka kila usiku, wewe wewe,
You'll see your grandchildren crying and screaming at night because you constructed
maana uliijenga kwa hela ambayo si haki.
with the money that's not legal.
Mpaka uone wanaiuza kwa bei rahisi kabisa.
Till you see them selling very cheap.
Mwaenda wapi? Tunaenda Bamba hapa hapa Kaliki hapa.
We are going to Bamba. We can't stay in this place.
Hamjaona watu wanahama nyumba zao?
Haven't you seen people vacating their house?
Kuna mzee mmoja huku Bamba alikutana na Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
There's one old man this side. He met this God of the Founder Mother.
Ana nyumba yake nzuri
He had his nice house
na ni tajiri, lakini akilala anasikia kokoto zinaanguka kwa nyumba, kwa mabati.
and he's a rich person. But when he sleeps, he's feeling the ballast falling down, falling on the iron sheets.
Usingizi ni wasiwasi tu.
Now he's worried inside.
Anakesha kuketi.
He stays overnight seated.
Na akiamka ameketi kokoto hakuna.
And when he wakes up, no ballast.
Lakini akifunga macho tu hivi,
But when he closes the eyes, okay, the ballast is falling on the iron sheets.
zinaangusha kokoto kwa mabati. Kelele nyingi.
A lot of noise.
Karibu ahame hiyo nyumba.
He almost vacated from that house.
Lakini akakutana na wahubiri wa Miracle.
But he met miracle preachers.
Akafundishwa dhambi.
He was taught about sin.
Alipotengeneza maneno yake, akaambiwa kokoto haziko huku, ziko hapa ndani.
When he amended his affairs, he was taught the ballast is not there in your heart.
Alipoombewa
When he was prayed for,
pepo kokoto akapona hapa ndani.
the demon of ballast was healing him.
Akatoka.
He got out.
Leo ni mzima,
Today is okay.
analala usingizi wa amani kwa nyumba yake hiyo hiyo.
He is sleeping peacefully in the same house.
Juzi hapa Mombasa hapa ni dada kwa upande wa pesa, si kwamba ni wadogo,
The other day in Mombasa, this is a sister. Know that they don't have money. They have money.
na ni mwongofu wetu.
And this is our saved person.
Shetani akaja
The devil came.
ananipigia simu mwezi uliopita huo waje, anasema basa, kumezuka kitu hapa silali.
She's calling me last month. She said, Pastor, something has risen here. I cannot sleep.
Yaani nikifunga macho tu nasikia misindo gidi, makelele kwa nyumba gidi gidi, na nikiamuka hakuna kitu, ni wasiwasi wasiwasi.
So when I close my eyes, I feel some sound and the noise in the house. And when I wake up, there's nothing happening. It's worries and worries.
Sasa watakaje?
Now then, what do you want?
Niombee.
Just pray for me.
Fedha yao haiwezi kuwaokoa, dhahabu yao haiwezi kuwaokoa.
Their silver can't save them. Neither can their gold save them.
Amen.
Amen.
Nikamwambia si hiyo nyumba inatingishika na makelele, ni hapo moyoni mwako hapo.
I told her, the house is not bad. It is in your heart.
Haya, kwa imani funga macho.
Now by faith, close your eyes.
Haya, mimi nikaomba, niko huku Mariakani.
I prayed while in Mariakani, God forgive this sister
Mungu, samehe huyo dada na umuokoe moyoni mwake, umpe amani, maana hakuna amani hapo moyoni.
and save her in her heart. Give her peace, because no peace in her heart.
Umpe usingizi wa amani.
Give her peaceful sound sleep.
Baada ya siku mbili tatu akasema hata nimechelewa kukupigia, tangu niombee makelele hakuna, napata usingizi wa amani.
After 2-3 days, she said, in fact, I'm late to call you. From the time you prayed for me, there's no any more noise.
Hata nafikiri yuko hapa hapa
I think she's here.
amelala usingizi wa amani.
She's sleeping soundly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe humu mkiwa waangalifu.
So, be here and being cautious.
Kuna wadada na wandugu wana injili zao humu
Their brothers and sisters with their own gospel,
za faida zao.
for their own benefit.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikuona basi mimi kila ninyi nyote ninyi niwe nitaungana kila mmoja, njoo twende kwa wazazi wako.
I never saw. So all of you, I join everybody. Go, come we go to your parents.
Ila hata mwaka si Huo mwaka huo hautoshi.
Now, that is not enough.
Amen.
Amen.
Nishike kazi sasa, niwe na majina yenu hii yote.
I take the work now. I have all your names.
Sasa kila mmoja na siku yake tupange kwa mwaka mmoja.
Everybody with a day, we plan for a year.
Na mwaka mmoja una 365 days, eh?
And 1 year, the days are 365 days, yeah.
Haya, ninyi mnafika 365, si mko zaidi ya maelfu.
Are you 365? You are more than 1,000.
Si wengine wataenda watakufa kabla hawajatubu,
Some will die before they repent and go to hell.
waende jehanamu. Hii kazi mwanza kuidusha nyinyi wandugu na wadada huu.
This work you're composing, brothers and sisters.
Na mwaka mmoja una 365 days.
And 1 year, the days are 365.
Tena hiyo ni ule mwaka sijui mkubwa sijui ni mdogo.
Again, that is the longest year.
Haya sasa majina yote ya Miracle Revival Kenya, Uganda, Tanzania, na mhubiri wao ni mimi.
So all the names, Miracle Revival, Kenya, Uganda, and Tanzania, and their preacher, I am the one.
Sasa niwe na programu ya jina la kila mmoja, deti yake awe nayo.
So I should be having the program. I have it.
Tushikamane na wadada na wandugu na wazee wa kanisa, tumpeleke Pastor Ochenga akatubu kwa wazazi wake.
We go together, brothers and sisters. We take Pastor Ocheng to repent to the parents.
Haya tuimbe imongovongo.
Now we sing this power and wonderful power.
Tumemleta mwanao aombe msamaha, maana alikutukana hata akaiba ng'ombe yako siku moja akaiuza.
We brought your son here to apologize unto you because he insulted you till he stole your cow and sold it.
Wengine watasamehe, wengine wanatia uchungu,
Some will forgive, but many will get to bitterness.
wengine hayasemi, unasema kwa Mungu.
Some are not said. You say to the preacher.
Mwingine atasema kumbe hata mimi niingie deni la milioni, kumbe ni huyu.
One will say, okay, so I get to a debt of a million. So you think it's forgiven, but that's when you've brought up the bitterness, because not all know this.
Wewe unaona amesamehewa, kumbe ndio amefufua uchungu wa baba basi. Maana si wote wanajua hilo. Hata nilikuwa nimpe eka moja la shamba, hapati.
I was to give him 1 acre of land.
Hiyo ng'ombe aliuza ndio urithi wake.
He saw
Hai. Hata baba alikuwa amesamea akatie mwanawe eka moja, anasema hapati hiyo eka moja.
the father had forgiven. He said he won't get the 1 acre.
Alikula tayari eka lake.
He ate already.
Ndio mtaona mbona sasa pastor anipeleka nikaona nikatubu kwa wazazi, hata ndio baba amekuwa mkali kabisa.
That's why you see now why. The preacher took me, I repented to my parents. Now my father is so stern.
Maana sio njia ya Mungu hata.
Because this is not the godly way.
Si wote wanaelewa hilo kwamba ni mwana aje akwambie makosa yake.
Not all understand this. That a child has to come and apologize.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema msichukuliwe na mafundisho ya nyingine nyingine.
That's why he says, don't be taken by strange doctrines, okay?
Mapokeo mlio yasikia kwangu endeni kwa hayo hayo.
What you heard from me, follow them.
Na sisi tunaye baba tunayemfuata mwanzilishi na mama mwanzilishi.
And we have the father we follow, the founder father and the founder mother.
Hakuna siku niliwasikia wakiwa na injili hii.
There's no day I heard them with this gospel.
Na tumeona mjumbe hakuwa na injili, na mchungaji hakuwa na injili, na baba Emmanuel Mzungu hakuwa na injili.
And we've seen the message of the Lord with the same, and the shepherd of the Lord not the same, and the father Emmanuel K. Mzungu with the same.
Leo hizi injili tunazitoa wapi?
Today, where are we generating this gospel from?
Ndio Kenya, Uganda na Tanzania, msikie hilo neno hilo.
That's why Kenya, Uganda, and Tanzania, you listen to this.
Amen.
Amen.
Na ikiwa basi kuna neno inabidi mwana ni yeye mwenyewe aende mwenyewe basi, si msindikize.
And if, as a child, himself to go, you don't need to escort him.
Ikiwa kuna neno basi, hata umeshirikisha, lakini inabidi baba umuombe msamaha, basi ni wewe mwenyewe, si watu wakupeleke au pastor akusindikize au mkafanya ibada kwa nyumba hiyo,
If there's something to, you've shared out, but you are forced. You apologize to your father. Now yourself, not people to take you as a group, or a preacher to escort you, or you conduct a service in that house.
mtakula kweli.
You will eat truly, because it says,
Maana kinasema ni kwa ajili ya vyakula mambo haya.
it is for the sake of food, this matters.
Ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si vyakula.
It's good a heart to be established by the grace and not by meat.
Tusome tena hapo.
Read for us again the same.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Be not carried about with diverse and strange doctrines, for it is a good thing that the heart be established with grace, not with meats, which have not profited them which have been occupied therein.
Mimi huona hata ndugu mara nyingine ameleta kabahasha na humo ndani ameleta bora, naomba uniombee niokoke, nipate hiki na nipate hiki na nipate hiki.
I normally see brethren sometimes, he has brought a parcel, and he has said, pray for me, I may be saved, and get this, and get this, and get this.
Sasa hii Oh,
So, So this, okay,
amenipa hii ili niombe.
he has given me that I pray.
Namwandikia shukurani kwa Bwana.
I write thanksgiving to the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwambia Karisa Peter wa Kamau shukurani.
I say, Peter Kamau, thanksgiving.
Alafu namuombea Bwana Mungu amwazishe.
Then I pray for him, God of the Founder Father.
Amekushukuru wewe tayari kabla hajaona.
He has thanked you before he saw.
Mtimizie haja za moyo wako.
Fulfill unto him his heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nikifanya hivyo naona mfuko wa unga unakuja.
Then when I do that, I see a packet of flour coming.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni huomba Bwana, lolote unipalo nisilizuie, la maonyo mmoja asipotee, damu yake ikawa kwangu.
I normally pray to the Lord. What you give me, I should not withhold. Be it a warning, lest one perishes, his blood to be counted upon me.
Ndio mnipende au msiponipenda, nitanena lile Mungu aniloliambia.
That's why whether you love me or you don't love me, I'll tell the truth what God has given me.
Maana kweli inaumiza, lakini inaokoa.
Because the truth is pain, but it saves.
Kweli inachoma,
The truth burns,
lakini inaokoa.
but it saves.
Kwa hivyo tufuate nyayo za Baba.
So, let's follow the footprints of the Founder Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Popote mlipo, ukiona ni mimi nakuletea injili nyingine ambayo hujaisikia, uliona kubarikiwa uliongozwaje?
Wherever you are, when you see I composing my own gospel, you saw blessings. How are you led?
Uliona kufanikiwa uliongozwaje?
You saw prosperity. How are you led?
Mbona waacha injili ile ya kwanza ile?
Why do you forsake the first gospel?
Ni wewe ulisita mahali ukaacha.
It's you who hesitated somewhere and forsook.
Ni wewe ulisita.
It's you who hesitated.
Uliona baraka, si ulifundishwa kumtolea Mungu zaka na shukurani na kutii sauti ya Mungu inavyokuagiza.
You saw blessings. You are taught giving unto God tithe and thanksgiving and obeying the voice of God as it commands you.
Basi dumu pale pale, usisite, kaa pale pale.
Okay? Endure right there. Don't hesitate. Stay right there.
Kwa hivyo muwe macho huko kote mliko.
So, be cautious wherever you are.
Na hiyo yote inakuwa kwa sababu ya chakula, mtu ashibe.
And all that happens because of food, want to be filled. Okay?
Basi utashiba kweli, lakini nitarudi kuambia katika Mhubiri 8:11, dhambi yoyote aitendayo mwanadamu hukumu yake haitekelezwi haraka.
So you'll be filled truly. But I'll repeat telling you, in Ecclesiastes 8, any sin a human being commits, its condemnation doesn't come speedily.
Hata afanyaye hupata nguvu,
One doing gets the strength
maana ananona, ana mema, anastawi, lakini kesho itakujia.
because it's growing bigger and he has good things with him. He's establishing, but tomorrow it will come and happen unto you.
Maana Mungu lolote alilosema hapa lazima litimie.
Because God, whatever he said here will come to pass.
Unafanya machafu lakini umzima, hata ndio waenda kupata afya kabisa.
You are committing evil, but you are okay. In fact, you are so healthy.
Amen.
Amen.
Lakini upandacho mtu ndicho utakachovuna.
But what one sows is what he'll reap.
Ukipanda mema utavuna mema, na ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini.
When you sow good, reap good. And when you sow to the flesh, will reap of the flesh.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Haya, tusomee hapo pia na Mhubiri 8:11.
Now read for us. Ecclesiastes 8:11.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the Son of Man is fully set in them to do evil.
Thibitika, mtu anaingiwa na moyo wa uthabiti, maana haumwi,
One gets a very firm heart because he doesn't feel any pain.
mfupa uko sawa, lakini ufanyalo ni ovu, hukumu yake haiji haraka.
The bones are okay, but what you do is evil. Its condemnation doesn't come speedily.
Hata itafanana ufanyayo ni sawa, ni heri utubu.
It will sound like you're doing well. It's better you repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu hana upendeleo,
Because God is no respect of persons.
na ndiyo kazi iliyomleta Yesu hapa.
And that is the work that brought Jesus here.
Akawekwa msalabani, akaichukua hati ya hatia ya dhambi zetu,
He was crucified and took the handwriting of ordinances of our sins and nailed on the cross.
akaigongomea msalabani hata na akasema imekwisha.
And he said, it's finished.
Haleluya!
Hallelujah.
Na leo dunia nzima inasherehekea kufufuka kwake.
And today, the whole world is commemorating the resurrection of Jesus.
Haleluya!
maana ameshinda vita.
Hallelujah. Because he has overcome the battles.
Walisema tumemmaliza, tumemmaliza.
They said, we've killed him. We have killed him.
Siku ya kwanza ya juma kama leo, wakaenda kaburini, hayumo,
The first day of the week like today, they went to the grave. He's not there.
hayumo.
He's not there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mtu mwenye haki huyu ambaye hakudhulumu mtu, hakutendea mtu mabaya, hata alipotukanwa hakuregesha matukano, hata alipoitwa pepo hakuchukia mtu.
Because the righteous man here, who never oppressed anybody, he never did evil to anyone. When he was reviled, he never reviled back. When he was called a demon, he never hated anyone.
Hana haki huyu ya kukaa kaburini, huyu hana haki ya kukaa kaburini.
He doesn't have the right to stay in the tomb. He doesn't have the right to stay in the tomb.
Mungu akamfufua kwa wafu.
God resurrected him.
Hana haki.
Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Hana haki ya kukaa kaburini.
He doesn't have the right to stay in the tomb.
Na alipotoka kaburini, wakati anaaga wanafunzi wake, akawaachia neno, mpendane.
And when he came from the tomb, at the time he's bidding farewell, he gave them the word. You love one another.
Na waachia amri mpya, mpendane.
I give you a new commandment. You love one another.
Kutendeana haya yote huwa ni kutopendana.
That way you don't love each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mpendaye huwezi kumpelekea injili ya kumpotosha,
When you love, you can't fabricate your own gospel to mislead him.
huwezi kumtakia mabaya.
You can't wish him evil.
Unaposongelea jirani umwambie nakupenda, hata ufanye naye dhambi, huwa huyu mtu humpendi.
Whenever you go to a neighbor and say, I love you, and commit sin with them, that's why you don't love this person.
Wewe ni mtu wa chuki wewe.
You're one of hatred.
Maana pendo halimfanyii jirani mabaya.
Because love doesn't do evil to the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo halimfanyii jirani mabaya.
Love doesn't do evil to the neighbor.
Huwa wewe umekosa pendo, mtu wa chuki.
That you've lacked love. You're one of hatred.
Unafuata mwana wa mtu unamwambia anakupenda.
You're following somebody's daughter and tell her, I love you.
Msichana unafuata mwana wa mtu ili umwangushe atende dhambi na wewe.
You are a girl following somebody's son that you mislead him and commit sin together.
Wewe ni adui mkubwa wa Mungu.
You are a great enemy to God.
Hata ukajiona uko salama, hukumu iko inakuja.
Even if you feel you are safe, the condemnation is on the way coming.
Ni kikombe hakijajaa hiki.
This is a cup not full.
Kikombe hakijajaa hiki.
The cup is not full.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijana unafuata watoto wa watu,
As a boy, you follow people's girls.
ni kikombe hakijajaa hiki.
A cup is not full yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Waraka wa Yohana wa kwanza
The epistle of John
1
1
mstari wa 8 uteremke hapo.
verse 8, come down on this.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Endelea.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanseth us from all sin. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, but the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baba missionary akafunuliwa hili.
That's why the father missionary was revealed this word.
Una dhiki na tabu na shida, lakini wasema mimi sina dhambi.
You have tribulation, anguish, and problems, but you say, I don't have sin with me.
Mimi nilipenda baba yangu na mama yangu.
I loved my father and my mother, okay?
Kama hiyo ndio laana, mimi niliishi mwana mzuri kabisa.
If that is a curse, I was so good to my parents.
Na mwana mzuri umehukumu inakutoka wapi?
And a good son, where does the condemnation come from?
Angao ungepokea dada, ndugu, haya yanakuja kwa ajili ya dhambi.
At least you would have received a brother or sister. This comes because of sin.
Oh, upewe angaa kusikia kupokea.
Okay? Be given to listen and receive.
Mwingine anajitetea, mimi sina doa.
One says, I don't have a mark with me.
Basi mbona mganga aliagua hapa kupona?
So why did the physician scarify you and never got the...
Na mbona mtaalamu aliagua hapa kupona?
And why did the specialist treat you?
Ungenyamaza ukasikia, ukapokea, ukakubaliana kule moyoni, angaa useme na ni kweli.
You would have kept quiet and listened and receive and accept in your heart. At least say it's very true.
Mbona mganga ague visipone?
Why should the magician treat
Mbona mtaalamu afanye yote nisipone?
Why should the expert do all, then I'm not healed?
Yaonekana ni dhambi kweli.
It sounds I have a sin with me.
Haya pasa niache niombee, Bwana akinifunulia nitakuja ninene ile kweli.
So preacher, leave me and pray for me. Should the Lord reveal unto me, I'll come unto you.
Lakini wasema mimi niko safi.
But you say, I'm neat and clean.
Mimi tangu kuzaliwa.
I, from the time I was born.
Oh, mwenye haki wewe.
Okay, so you are righteous.
Wafanya kuonewa.
You are oppressed, you mean.
Haya.
Okay.
Kama ni majaribu yataondoka kesho.
If the temptations are there, they'll go away.
Lakini majaribu haya,
But these temptations
kujaribiwa kuko, mabaya yako, lakini alisema siku 10 mtajaribiwa, mfungiwe ndani, lakini kuvumilia hata mwisho mtaokoka.
are there, and evil is there. But it said 10 days you shall be tried and be bound in. But persevering to the end, you shall be saved.
Miaka enda miaka rudi.
Years on and off, okay, which type of a trial is this?
Ni jaribu gani? Amen.
Amen.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo.
When we say that we don't have sin, we make him to be a liar.
Tukiziungama dhambi zetu, wawili wawili, si watatu wanne au 10, twendeni wawili mkipatana duniani.
When we confess our sins, 2 and in pairs, no 3 or 4, or 10 we go, 2 when you agree on earth.
Ndio Biblia inasema hivi.
That's what the Bible says here.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Confess your faults to each other and pray for one another.
Tusomee Yakobo 5:16.
Read for us James 5:16.
Mimi sitawaambia maneno matupu.
I won't tell you words empty.
Na hili ndio neno alifunuliwa baba missionary.
And this is a word given to our father missionary.
Msilete injili nyingine nyingine wadada na wandugu hapa.
Don't compose your own gospels here, brothers and sisters.
Huko kunaitwa kukosesha watu.
That is called misleading people.
Na mimi dhambi moja nayoogopa ni kukosesha mwanadamu wa Mungu.
And the greatest sin I fear is misguiding a human being of God.
Tusomee Yakobo 5.
Read for us. James 5.
Yakobo ni kitabu kinakuja baada ya Waebrania.
James, a book after Hebrews.
5:16.
5:16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Haya, kama wewe ni ndugu au dada ulikosesha watu kwa injili nyingine, haya warudie mwenyewe ukawaambie ndugu, mnisamehe kweli.
Now, if your brother or sister who misled people because of your own gospel, now go to them again and tell them, brother, forgive me truly.
Injili ile tuiache kutoka leo.
Let's leave that gospel from today.
Mwenyewe ukawaambie poleni.
Yourself, you go unto them.
Haleluya.
Hallelujah.
Poleni.
Sorry,
Watakusamehe dada na ndugu.
they'll forgive you, brother or sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana dhambi ninayoogopa mimi ni kukosesha watu.
Because the sin I fear is misleading people.
Umfanye mwingine asione Mungu kwa sababu ya faida zako, ndugu au dada, ni dhambi kubwa sana.
You make one not to see God because of your own profits. A brother or sister is a so great sin.
Inasema sio msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
The Bible says, don't misguide the Jew or the Greek or the church of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo hivyo ndio tunarudi kwa msingi.
So, that way you are getting back to the foundation.
Ili kila mahali ulisita
For wherever you hesitated
ukarudi kutenda yasiyo haki, rudi kwa njia.
and committed evil, come back to the track.
Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Our God is the same yesterday and today and forevermore.
Ukiona maisha si yale, wewe ndio umebadilika, wewe ndio umesita, umeacha injili ile ya kwanza ulioongozwa kwayo hata ukaokoka.
When you see the life is changing, you are the one who has changed. You are the one who has hesitated. You've forsaken the first gospel that you are led till you got salvation.
Turudi pale pale.
Let's get back right there.
Haleluya. Maana Yesu alituachia neno la mwisho baada ya kufufuka, amri mpya nawaachieni, mpendane.
Hallelujah. Because Jesus gave us the word after resurrection. The new command and I give unto you, love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
And one loving his fellow has fulfilled the law.
Na kupenda ndugu yako unamtendea mema.
And loving your brother, you do good unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 13:8.
Read for us Romans 13. 13:8.
Anasema msiwe na deni ya mtu yoyote yule isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
He says, owe no man anything, but love. For one who loves his fellow has fulfilled the law.
Tusomee hapo, teremke hapo.
Read for us downwards.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inayomjumlisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law.
For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwiwa maana yake ni kuwa mdeni.
The meaning is being indebted.
Mtu anayekuwia maana yake anakudai.
One who owes you, the meaning is, yeah.
Sasa anasema msiwe wa deni kwa mtu yeyote yule, lakini deni ambalo uwe nalo kwa jirani yako ni kumpenda.
Now he says, owe no man anything, but the debt you should have to your neighbor is loving him.
Deni ambalo ni uwe nalo kwa mwenzako,
The debt you should have to your colleague,
uwe mdeni wa kupenda mwingine.
be indebted to love someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
That's why he says, owe no man anything, but to love one another.
Isipokuwa kupenda.
But to love.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake, kwa mkewe, kwa dada mwenzake, kwa msichana mwenzake.
Everybody to be indebted to the fellow, to his wife, to her fellow sister, and her fellow sister,
Mvulana awe mdeni kwa msichana wa jirani ni kumpenda.
a boy to be indebted to the neighbor, to love her.
Na ukipenda mwenzako humtendei mabaya, humuwazii zinaa, maana huwa wewe ni muuaji, wewe umemtakia jehanamu asiende mbinguni.
And when you love your fellow, you don't do evil unto him. You don't think adultery of her, because that way you are killing. You've wished her to go to hell, not to go to heaven.
Sasa deni hilo ulilonalo kwa mwenzako si haki, maana hiyo inaitwa chuki.
So that debt that you have to your fellow is not righteous, because that is called hatred.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Hivyo ndio tunaenda hivi, tuko safarini, na asemaye ndio, na kule moyoni asemaye nisamehe Bwana, nijalie kuwa yule awiaye wengine pendo.
That way we are moving. And one saying yes, and in your heart to say, forgive me, Lord.
Hivyo ndio unaokoka hivi, hivyo ndio unaokoka hivi.
Enable me to be that one who loves. That way you are saved. That way you are saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kinasema chuo, ukisoma Yohana 4:11 mpaka 12, anasema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
And the Bible says, when you read John 4:11 to 12, he says, beloved, if God loves us this way, we also ought to love one another.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
There's no one who saw God totally. When we love one another, God abides in us, and his love is perfected in us.
Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tusomee wengine wasikie, wale hawana mabiblia.
Now read for us
Waraka wa Yohana 4:11 12.
1 John 4:12.
Na ndiyo kazi Yesu ameimaliza leo.
And that is the work that Jesus has finished today.
Ni kuadhimisha leo, lakini yeye aliimaliza miaka maelfu iliyopita.
We are just commemorating, but he finished up. Thousands of years that were finished up,
Kutupenda sisi, kutufia msalabani, kumwaga damu, akasema imekwisha.
loving us and dying for us on the cross and shedding the blood. And he said it's finished.
Tusomee Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 4:11 mpaka 12.
Read for us 1 John 4:11 to 12.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumekombolewa na Bwana Yesu ili tupendane.
We've been redeemed by the Lord Jesus, that we love one another.
Ndio mnaweza kuona nchi, dunia inakuwa jua kali, maana ninyi ambao ndio nafaa muombe Mungu asikie, rehema zishuke chini ya jua.
That's why you can see a land, the world is hot, because for you who ought to pray, God doesn't hear. The mercies to come under the sun.
Mmerudi kutopendana sasa, kutendeana maovu.
You've gone to hate each other and doing evil to each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Kulipizana mabaya, kila mmoja ni mdeni kwa mwenzake kuleteana mabaya.
And paying evil. Everybody is indebted to pay evil.
Anasema msiwe na mtu chochote kile, ila kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda, maana hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
He says, owe no man anything, but everybody to be indebted to love his fellow. Because there's no one who saw God even one single day.
Tukipendana basi Mungu anakaa katika.
When we love one another, so God is abiding in us.
Mahali kuna kupendana, Mungu anachukua kiti na kuja keti pale.
Where love is, God brings his seat and stays there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Nikawaambia juzi, hawa wana wa mwanzilishi hawa, sisi tupende, tuwapende, na pendo linaonyeshwa kwa matendo mema.
That's I told you the other day. The children of the founder here, for us, let's love and love them. And love is shown by the good works.
Mtu mpendaye humlipizi mabaya, hata kama amejikwaa mahali.
When you love, you don't pay back evil. Even if you stumble anywhere.
Ni wanadamu hawa, ni mayatima hawa, waliachwa na baba na mama.
They are human. They are orphans. They were left by the father and the mother.
Mtu ukiachwa na baba na mama na alikuwa anakulea, hata hutafuti kwenda njia kwenda madukani, unashituka, nitaishi vipi?
When you are left by your parents and he was taking care of you, you don't seek for the way to go to the shop. You are surprised, how will I live?
Lazima awe na mawazo, tutafanyaje?
He must think, what should I do now?
Ndio unaweza kuona unajikwaa hapa na pale, maana walishituka.
That's why you can see them stumbling here or here because they were shocked.
Tuwasamehe.
We forgive them.
Amen.
Amen.
Walishituka.
They were shocked.
Upendo missionary alikuwa nao na mama mwanzilishi ndiye kwa mama mwanzilishi tukawa tunabariki nyumba hii.
The love missionary had and the founder mother. In the founder mother, we used to bless that house.
Wao hawajui, walikuwa hawajui dukani.
They never knew going to the shop.
Haya sasa walishituka.
Now they were shocked.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtu akishituka aweza jikwaa pale jikwaa pale, anene lile ambalo maana sijui tutaishi vipi.
That's why when one is shocked, he can stumble here and stumble here and speak because he doesn't know how to live.
Sameheni, tusamehe sote, tuwalee hawa.
Forgive and forgive and forgive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Simuone ameteleza mahali ukamchukia.
Don't see him sleeping off and you hate.
Hata yule naye ni mwanadamu, muombee, usimlipize mabaya.
That one too. He is human. Pray for him. Don't pay back evil.
Unachema mtendee.
You have something good, do unto him.
Kwani wewe una mema kwa sababu una mtakatifu?
Do you have good things because you're holy?
Mbona walipiza mwenzako mabaya?
Why do you pay your fellow evil?
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Aliuliza hapa, waliuliza.
He was asked here. They asked.
Haya tusomee kama ni 18.
Now read for us if it's 18.
Mimi husoma maandiko alafu nikaamini,
I normally read the scriptures and believe.
alafu nakumbushwa.
Then I'm reminded.
Mathayo 18 kuanzia kifungu cha 21 hadi 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Then came Peter to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Till 7 times? Jesus saith unto him, I say not unto thee until 7 times, but until 70 times 7.
7 times 70. 7 mara 70.
Yeah.
490 times.
490 times.
Tena usamehe hivyo hivyo.
Again, you forgive all the same.
Mara 490. Ndugu yako amekosa mara moja, unaishi na kisasi miaka yote.
490 times. Now your brother has gone wrong only once.
Unasema yule si mtu, na yule si mtu, na yule si mtu, na ni mara moja.
You say that's not good. And that's not a good person. And that's not a good person. And it's only once.
Lakini wewe utakosamehewa dhambi zako wewe, hata uombewe upone, huku umechukia mwingine huko.
But you want to be forgiven your sin and be prayed for, you get healed. Here you've hated someone else.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sameheni wanao wakosea, hata yule ametenda la uchungu, utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, moyo wako uwe safi, huna neno na mtu.
Forgive those who wrong you. Even one was done bitter and something bitter to you. Follow peace with all. Your heart to be pure. You've nothing against anyone.
Haya, omba utakalo sasa.
Now pray whatever you need.
Wewe umejisamehe mwenyewe na huna neno na mtu.
You've forgiven yourself, then you've nothing against anybody.
Hata alikukosea humuhesabii dhambi, umesamehe.
Even if he wronged you, you don't count the sins you've forgiven.
Mungu naye atakusamehe, hata aone unastahili chombo kile na mema yale na kampuni ile, maana huna neno na mtu.
God will forgive you and see you deserving this item and these good things and this company because you've nothing against anyone.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na hiyo ni kweli yenyewe.
And that is the truth.
Tusomee hiyo Mathayo 5:8.
Read for us Matthew 5:8.
Wengi mmejaa mioyo yenye vita, tusomee.
Many are fighting in their hearts.
Naona ni hapo.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those with pure hearts, because they shall see God.
Waweza kushangaa, mbona simuoni Bwana katika biashara zangu?
You may be surprised, I don't see the Lord in my business.
Nina plani kubwa kubwa lakini hazifaulu.
I have so great plans, but I don't succeed.
Maana hapa una mke humuoni kitu.
Because you have a woman you don't value. Okay.
Una mke humuoni kitu.
You have a wife not valuing her.
Ukiona umefanikiwa kidogo, mke kwako si kitu.
When you prosper a little bit, that is it. A woman is nothing to you.
Wewe ni mke gani wewe?
Which type of woman are you?
Wewe ni mke gani wewe?
Which type of woman are you?
Huo ni uchungu.
That is bitterness.
Una mtu hujamsamehe, hujakuwa mwenyeji kwake.
You've one not forgiven. You are not a resident unto her.
Ndio nikakwambia ili upone uchungu na mkeo na jirani yako, mpaka uwe mwenyeji kwake.
As I told you, for you to be healed from bitterness to your neighbor, it's until you are resident unto her.
Unamuelewa misemo yake na matamshi yake na menendo yake, unamuombea.
You understand the utterances and her way of speaking and her manner of life. You pray for her.
Moyo wako uwe safi, usiwe na neno na mtu.
Your heart to be pure. Don't have anything against anyone.
Moyo wako uwe safi, usiwe na neno na mtu.
Your heart to be pure. Don't have anything against anyone.
Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi ambao hawana neno na mtu, wajapokuwa na imani kubwa kwa Mungu wao watapata, maana wamesamehe nao wamesamehewa na Mungu.
And blessed are those with pure hearts. Blessed are those with pure hearts that have nothing against anyone. Though they have great faith to their God, they shall receive because they are forgiven and they are forgiven their sins.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Alafu tusomee Waefeso 4:28, 29, 30, alafu tumalize na Zaburi 73.
Then read for us Ephesians 4, 28, 29, 30.
Leo kuna kitu hapa.
Today there's something today.
Leo kuna kitu hapa.
There must be something today.
Leo kuna kitu hapa.
There's something today.
Leo kuna kitu.
There's something today here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili nipone kamili asma.
For I to be healed from asthma perfectly, the shepherd of the Lord preached so much.
Mchungaji alihubiri sana hapa 2001.
2001.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kusamehe alihubiri sana.
The word forgiving. He preached a lot.
Bila hivyo kweli mimi ningezikwa.
Without so, truly I could be buried.
Yale mashetani alikuwa yamekuja, hutaona 2002.
The devils came unto me, you won't see 2002, because my heart had not forgiven.
Maana moyo wangu ulikuwa hujasamehe. Niko hapa headquarter lakini nimejaa manunguniko.
I'm in the headquarters here, but I'm full of murmuring.
Naona sipendi kuonya kwake mchungaji, naona hanipendi.
I see I'm not. The warning of the shepherd of the Lord, I feel he doesn't love me.
Ni mtu wa vita.
I'm man of battles.
Sasa anipendeje?
Now how will he love me?
Anakemea, ni mwalimu wangu.
He's rebuking my teacher.
Siku moja hapa
One day right here,
Jumatano watu wamejaa.
a Wednesday, people are full in church.
Akasema huyu Rimba amekuwa shetani kwa kazi.
He said, Rimba here has become the devil in the work.
Tulimpeleka college, leo inaitwa Technical University, asomee ufundi.
We took him to college. Today, Technical University for masonry.
Leo yuko hapa, kazi haziendi.
Today is here, the works are not moving.
Amekuwa shetani huyu.
He has become a devil here.
Go away.
Let him go his way and do his works there.
Kafanye kazi zake huko. Jumatano watu wamejaa ndi.
A Wednesday, people are full here.
Na namwangalia hivi.
And I'm looking at him this way.
Anasema uende zako.
And he says, you go your way.
Ye anasema si mnaniita mchungaji.
He says, you call me a shepherd, okay?
Si mimi mnaniita mchungaji, na mchungaji huwa na fimbo yake.
Now, you call me a shepherd. A shepherd has a rod with him.
Watu walimhepa mchungaji.
People escape mchungaji.
Mimi nashukuru Mungu.
I'm grateful to God.
Kweli nilikuwa nikimuogopa, lakini hiyo fimbo hiyo ilikuwa ya mwisho hiyo.
Truly, I used to fear him. But that rod was the last one.
Baada ya kuwa amehubiri ujumbe.
After preaching,
Nikasikia mwingine ananiambia ondoka uende.
I felt one telling me, leave and go.
Nikamwambia niende wapi?
I told him to go where?
Asubuhi ni Alhamisi, nikamfuata pale kwa nyumba.
In the morning Thursday, I went to his office.
Wacha niende ndio arudie tena nijue kweli amemini business.
Let me go. Let him repeat again to know him in business.
Lakini niende wapi?
But where else to go?
Nikagonga pale mlango.
I knocked on his door.
Ofisi ile ile.
The same office.
Saa 3 ameingia.
At 9 he was inside.
Nikagonga.
I knocked, okay?
Akasema hello, karibu.
He said, hello, welcome.
Nikafungua mlango.
I opened the door.
Nikaangalia hayo macho.
When I looked at the eyes, they're not like yesterday.
Si yale ya jana. Wajua mtu akiwa jukwani si yeye.
You know, when one is on the pulpit, it's not the same.
Hata una tai yako kubwa basi aogope kuonya maana una tai kubwa.
You have a big tie, so to fear you because you have a big tie with you.
Hapa tuko raia sote.
We are all civilians here.
Mungu ndiye mkuu na Yesu Kristo mwanawe.
God is great above all. And Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema karibu ndugu.
He said, welcome, brother.
Mimi machozi yananitoka.
I'm weeping that time.
Maana mbona nakwaza mtu wa Mungu?
Because why am I offending the man of God?
Yeye ndiye muombaji.
He is my intercessor.
Awe na amani na kazi tunazifanya.
To have peace and the works I do.
Aseme hawa ndugu, Mungu awabariki.
To say this, brethren, God bless them.
Leo hana amani, nitabarikiwaje mimi?
Today, he doesn't have peace. How will I be blessed?
Nilikwaza wazazi kusema nimeacha kazi.
I offended my parents. I forsook working.
Wajomba walionisomesha wamekasirika.
My uncles who schooled me are grieved.
Wanasema mwana wetu umeshika kazi mbaya isiyo na mshahara.
They say, our son, you've taken a very bad work without salary.
Tena kazi hiyo nayo siridhishi wale waombao.
Again, that work too, I don't please the intercessors. I am offending them.
Ninawakwaza. Nitaenda wapi mimi dunia hii?
Where will I go, dear?
Kule nimepoteza, huku nako wale waombaji siwajengi.
I've lost there. Here too, the intercessors, I don't edify them.
Anasema karibu ndugu, keti hapa.
He says, welcome, brother. Sit here.
Ni nini shida iko?
Okay, what is it?
Namwambia ni kweli mimi nimekuwa shetani mimi.
I tell him, it's very true, I'm a devil.
Na nasikia hivyo kule ndani.
And I feel that way in me.
Maana wewe ndiwe mwombaji.
Because you are the one who pays for me.
Kweli kazi haziendi.
Truly, the works are not moving forward.
Unisamee baba.
Forgive me, Father.
Na anaongea hivyo kutoka ndani ya roho yangu.
And I'm speaking that way from down my soul.
Nikamwambia baba, Naomba hivi, wewe chagua mistiri wa kazi wa kusimamia hizi kazi, hata kama ni mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake, niwe fundi nikimsikiza.
I told him, Father, I request this way. You choose a foreman to manage all these works. Even if he's a young child, I'll work behind him. I just work behind him.
Lengo uridhike, uombapo wandugu wabarikiwe waliofanya kazi, nami niwe humo miongoni.
The idea you to be pleased, whenever you pray, brethren, to be blessed, I too to be among them.
Akanambia oh.
He said, okay.
Akanambia sivyo ndugu.
He told me, brother, that's not the case.
Ndugu Rimba, sio hiyo.
Brother Rimba, that's not the case. Okay.
Mimi nataka Mchonyi aokoke hapa.
I want the Chonyi ego to get out of here.
Yule kiburi yule, kutaka sifa za watu.
Feeling pride, seeking people's praise.
Na kweli roho hiyo nilikuwa nayo hiyo.
And truly I had that spirit with me.
Na mchungaji alinijua Mchonyi ni mtu wa kiburi.
And the shepherd of the Lord knew me very well. A Chonyi person is one of pride.
Niko hapa nafanya kazi, lakini nataka akisimama aseme Rimba ameongoza kazi vizuri.
I'm here working, but I want, when he stands, he says, Rimba has led the work here.
Na roho akawa kinyume kabisa.
And the spirit was totally contrary to that.
Na mchungaji alitujua kweli.
And the shepherd of the Lord knew us truly.
Huyo baba huyo.
That father,
Haleluya.
hallelujah,
Alikuwa na hekima nyingi sana.
he had a lot of wisdom.
Akaniambia mimi nataka Mchonyi aokoke hapa.
He told me, I want the Chonyi man to be saved here.
Oh, Na niko tayari kweli achague mistiri hata kama mtoto mdogo.
Okay. And I'm very ready to choose a foreman to lead the work.
Niwe nyuma yake.
I work behind him.
Nimekubali.
I've accepted.
Kanambia hapana.
He told me no.
Kanambia lakini ndugu wajua kazi ulionayo wewe ni ngumu sana.
He told me, but brother, you know, the work you have is a lot.
Kuongoza kazi za ujenzi kote makanisani.
Leading all the constructions in churches.
Mimi nami nina kazi kubwa.
I too have a lot to do with me.
Simu zote Kenya, Uganda, Tanzania zinakuja, watu wanapiga wana shida hizi.
All the phone calls, Kenya, Uganda, Tanzania, people are calling with problems.
Tena uwajibu vile Mungu anataka.
Again, you answer them how God wants.
Wewe nawe mijengo yote Kenya, Miracle yote.
You too, all the constructions, miracle.
Sasa ndugu, tuombeane.
So, brother, we pray for one another.
Tuombeane.
Yeah.
Nasikia ndugu, tuombeane.
You hear, brother? We pray for one another.
Sasa ile kazi shida ilikuwa ni nini?
Now the work, what was the problem?
Kaandike order ulete.
Right, the order, wood, okay?
Ya mbao, si ndio? Ile kazi imesimama kwa sababu gani?
And that work stopped why?
Ni mbao ndio hakuna.
Don't you have the wood with you?
Mzee, ni mbao ndio hakuna.
Okay, we don't have the timber.
Kaandika order ulete.
Fine, bring the order here.
Alafu nitapiga magoti, Mungu wa mwanzilishi afanye mlango, aninulie wafadhili.
Then I kneel down, God of the founder to make the way, to raise the sponsors for me.
Lakini tuombeane.
But we pray for one another.
Mtu wa rohoni huwezi kumuelewa.
One who is spiritual, you can't understand him.
Utafikiria amekuchukia, maana amekemea.
You think maybe he hates you because he has rebuked.
Anakupenda usipotee.
He loves you, lest you perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nilikuwa na roho ya kichonyi kweli, kutaka sifa.
And I had a Chonyi spirit seeking glory.
Naye ilikuwa amenijua na anafanya kinyume.
And he knew and did contrary to me.
Ile gorofa ya wadada ile ya mwanzilishi house ndio niliokokea hapo hapo.
That story building for sisters, Mwanzilishi House, I was saved there.
Na ni wakati huo huo.
And during that time,
Tumekaa hapa mwezi mzima tunafanya kazi, haijaisha maana kifaa hakuna.
we've stayed here the whole month working. It's not finished because no material.
Tumewekwa hapa wahubiri, msiende mbali, maana ni mafundi, mara nyingine na wandugu.
Preachers are here not to go far because you are artisans. At times, brethren too.
Sasa haya vifaa vimepatikana, hata ni leo tunamaliza, maana kazi hii imekaa miezi haijaisha, lakini leo saa 11 tuendelea kumaliza.
Now, the materials are found. In fact, we are finishing up today because for months we've not finished. But today, at around 5, we are finishing up.
Sasa kutakuja ndugu kutoka Mombasa, maana amefunga kazi mapema.
Our brother will come from Mombasa because he has closed the work early.
Sasa amewaza, wacha nikimbie headquarter nikasaidie mama mwanzishi kazi.
Now, he has thought, let me go to headquarters and help the founder mother the work.
Atakuja saa 10
He'll come at 4
aseme nipeni nyundo na mimi niwasaidie kazi.
and say, give me a hammer too. I'll help you the work here.
Na kumbe ndio tunagonga mbao za mwisho hapa.
And yet, we are nailing the last wood.
Shika ndugu, tumeifanya miezi yote, leo tunamaliza.
We've done all the months. Today we are finishing up.
Nashon amemaliza kazi mapema Mombasa, ametoka kazini na hata nyundo hajui kushika.
Nation has come early from Mombasa, and he doesn't know how to hold a hammer.
Tunamfundisha sisi sasa, gonga hivi ndugu, gonga hivi.
We are teaching him, nail this way, nail this way.
Alafu siku hiyo ndio tumemaliza kazi.
Then that's why we are finishing up the work.
Tukishuka huku chini, kazi tumemaliza leo.
When you come down here, okay, we finish up today.
Na ndugu Nashon, mbona umekuja mapema?
And Brother Nashon, why did you come early?
Nilitolewa saa 10 mapema, saa 9 nikaona nikimbie je nisaidie kazi.
I was freed from 4. Then I came to help the work.
Oh, kwa hivyo hata ulikuwa hapo juu.
So you are up there.
Nimekuja saa 10 nikasaidia saidia kazi.
Yes, I came at 4 and helped some work there.
Wa, kesho atasimama.
Oh, tomorrow he'll stand.
Mchungaji, kesho atasimama, ni Jumatano.
Mchungaji, tomorrow he'll stand at Wednesday.
Anasema haya wandugu walikuwa hapa miezi yote hawamalizi kazi.
He says, now all these brethren were here. All the month they could not finish up the work.
Akina Rimba hapa.
Remember here.
Ni kuimba tu pale.
Just singing here.
Imongovo ngovo.
There's power and wonderful power.
na kupikiwa chai wakila.
and tea prepared for them.
Jana ndugu Nashoni
Yesterday, Brother Nashon
alitoka kazi saa 10, saa 9, saa 10 aliingia hapa.
came from work at 3. At 4, he came inside here.
Na kwa lisali moja saa 11 kazi hiyo akaimaliza.
And for only one he finished up the entire.
Mimi nashukuru Mungu alinijalia baadaye kumuelewa mchungaji.
I thank God he enabled me later to understand to God.
Lakini mwenye hakuelewa
But one who never understood,
na lengo anataka tuokoke,
and the intention he wants us to be saved. Okay?
basi naumia roho.
So I suffer in my heart.
Yaani kazi tumeifanya miezi yote, leo Nashoni hata nyundo hajui kushika, ndiye amemaliza kazi.
Yeah. We've done the work all this month. Today, Nashon, he doesn't know how to hold a hammer. He has finished up the work.
Wallahi mchungaji. Haleluya.
Hallelujah.
Neno uchungu, nikajikuta hapa asima haiponi kamili.
The word bitterness. I found myself not being ill from asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo baba
That father.
siku hiyo aliponiita shetani niliokoka.
That day when he called me the devil, I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajua huyu Rimba amekuwa mwana.
He knew Rimba has become a child.
Nimemuita shetani tena hakunizira, amekuja mpaka ofisini.
I've called him the devil. He never denied to come to his.
Naye kutoka siku hiyo huyo pepo mchonyi alitoka, nikawa mwana kwake, naye akawa mwana.
And from that day, that demon went away. I was a child to him.
Maana aliniombea kumkemea kote, tena hakunichukia, bado amekuja kwangu.
Because he prayed for me. Rebuking me that way. He never hated me. He has come unto me.
Wewe ukionywa unakimbia kabisa.
When you are warned, you run away forever.
Kuonywa ni kupendwa, tukuache upotee.
Being warned, you are loved. We leave you to perish.
Ndio niko hapa, maana nilipendwa kwa maonyo, hata kuitwa shetani.
That's why I'm here, because I was loved by the warnings and even being called the demon.
Tena watu wamejaa, ni Jumatano.
Again, people are full on Wednesday.
Si kama Jumatano za siku hizi wanakuja wachache,
Not like the Wednesday today, there are very few coming here.
lakini wakiwa na njaa wanakuja, tupeni mfuko wa unga.
But when they are hungry, they come.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wana uchungu, ni uchungu wote huo.
Because they are bitter. All this means bitterness.
Ndio maana jua mlifanya, ndio mtafanya nchi iwe na jua kali kwa kutopendana.
That's why you see this, the sun will make the land to have very hot sun for not loving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso tumalize.
Read for us Ephesians, we wind up.
Waefeso 4:28, 29 mpaka 30.
Ephesians 4:29 to 30.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema neno lolote lililo lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema,
He says, every corrupt communication not to come out of your mouth, but good to benefit that who is needy. And give the grace,
liwape neema wanaosikia.
and I give you grace, those who hear.
Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu.
Every word that is evil not to come from your mouth.
Mkeo ni muhitaji, wewe mume, mkeo ni muhitaji, anataka aone pendo kwako.
Your wife is a needy person. You as a husband, your wife is a needy person. She wants to see love from you.
Hata kama amekosea, bado anahitaji kuheshimiwa, maana mke aliandikiwa kuheshimiwa.
Even if she's wrong, she still needs to be honored. Because a woman was scripted to be honored.
Lakini wewe uishi na mke, hata kama amenena kombo, wamlipiza mabaya, wewe ni mke gani?
But to live with a wife, even if she's gone wrong, you pay back evil. Which type of woman are you?
Wamwacha na njaa, wewe ni mke gani?
You leave her without food. Which type of a woman are you?
Huna kusamehe.
You don't forgive.
Utaona hata kama una biashara kubwa, kwa sababu kuna mhitaji hapa, umemchukia, una uchungu naye, Mungu anakaa mbali na wewe.
You will see even if you have a mega business with you, because there's a needy person here, you've hated and you are bitter too, God stays far from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwenu.
He says, every evil word not to come from your mouth.
Kila mmoja awe na maneno ya kumfaa jirani yake.
Everybody to have the words to benefit the neighbor.
Mwanao ni jirani yako, mkeo ni jirani yako, ni muhitaji kwako.
Your child is your neighbor. Your wife is your neighbor. She's needy unto you.
Mumeo ni muhitaji kwako.
Your husband is a needy person to you.
Hata ameondoka amekufyolea, wewe ni mke gani?
He has left ridiculed. Which type of a woman are you?
Lakini bado akirudi jioni
But when he comes in the evening,
ni muhitaji kwako, anataka aone utiifu,
he is needy unto you. You be submissive to see the warm water here and tea is ready here.
aone maji ya moto ndio hiyo na chai ndio hiyo. Unapojaa uchungu na kulipiza mabaya, wajifunika burangeti, wasema mimi ni mgonjwa, maana jana ulimuomba kitu akasema sina hela.
Whenever you get bitterness and paying evil, you cover yourself saying, I'm sick, because yesterday he said no money.
Hivyo unamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
That you are grieving the Holy Spirit.
Na chuo kinasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu.
And the Bible says, don't grieve the Holy Ghost.
Utaomba Mungu akusikii, maana umejaa uchungu.
You will pray, God won't hear you because you are full of bitterness.
Na Roho wa Mungu hafanyi kazi mahali penye uchungu.
And the Spirit of God doesn't work where there's bitterness.
Kule kulala, na si kwamba mgonjwa, ni maana walipiza kisasi, kwa sababu asubuhi hakuniheshimu, amenitamkia visivyo, nimemdai hiki akasema hana hela, na yeye ni mhitaji kwako, wamwacha njaa hata apike mwenyewe.
Sleeping, and not that you're sick, it's because you're paying back evil. Because in the morning he never honored you and uttered me good. I requested, he said no money. And he's a needy person to you. You leave him without food to cook himself.
Huo ni uchungu huo.
That is bitterness.
Utaona mgongo unauma, maana Mungu anakuacha.
You will see the back is aching because God is forsaking you that you've grieved the Spirit.
Umemhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho Mtakatifu hafanyi kazi mahali penye uchungu.
Because the Holy Spirit doesn't work where there's bitterness.
Amen.
Amen.
Utaona wataka hutaki, udhaifu unakuja.
You will see whether you like or not. Weaknesses come.
Umehuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, yule aponyaye yule, yule aokoaye yule.
You've grieved the Holy Spirit that heals, that saves.
Ndio mtafuta kwa bidii.
That's why you follow diligently.
Pendo halihesabu ubaya, pendo linaamini yote.
Love doesn't count evil. Love believes in all.
Kutukanwa kuko, kufedheheshwa kuko.
Being insulted is there. Being dismayed is there.
Yeye alipotukanwa hakuregesha matukano, alipodharauliwa hakuregesha dharau.
When he was reviled, he never reviled back. When he was despised, he never despised back. He dedicated to him who judges righteously.
Alimkabidhia hukumu kwa haki. Yeye alidumu kutenda mema,
He was permanent to do good.
na akasema,
And he said,
mwalimu, mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Master, a student will never surpass the teacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize na Zaburi 73:1.
We finish up with Psalms 73:1.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
Truly God is good to Israel, even to such as are of a clean heart.
Ni mwema kweli kwa Israeli huyo Mungu.
He is good to Israel, truly God.
Wewe ni Mwisraeli, wewe umeokolewa ili urithi mema.
You are an Israelite. You are saved to inherit good things.
Lakini je, una moyo safi?
But now, do you have a pure heart with you?
Huna uchungu na babako na mamako?
Are you not bitter to your parents?
Umesamehe tajiri wako hata yule anayekuonea?
Have you forgiven your boss who is oppressing you?
Hakupi kweli mshahara kwa kawaida, lakini wewe uwe na amani.
He doesn't pay you the salary well, but have peace.
Pale msalabani wahalifu wawili wako pale, mmoja amejaa uchungu.
On the cross, two robbers crucified him. One is full of bitterness.
Kama ni mwana wa Mungu, si utuokoe na sisi.
If you are the Son of God, save us too.
Mungu afanye kazi penye uchungu na kulaumu.
God doesn't work where there's bitterness and blaming.
Mmoja akasema, wewe mbona watukana hata Mungu?
One said, you, why do you insult even God?
Si tuko hapa kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu.
We are here due to our trespasses.
Huyu hakufanya lolote,
This one never did anything wrong.
ndio akarudi kuomba sasa.
That's why he went back to pray.
Moyo wake ni safi, halaumu hata wale waliomweka msalabani, hata wale waliomdunga mjeledi hana lawama nao.
His heart is pure. He doesn't blame those who crucified him. Even those who whipped him, he never blamed them.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu.
We are here due to our trespasses.
Hata wale waliomdunga mijeledi, waliomdunga misumari, hana neno na wao.
You too, those who nailed him, he doesn't have anything against them.
Anajua ni haki yangu niwe msalabani kwa maovu yangu.
He knows it is my right to be on the cross because of my iniquities.
Bwana wewe watokana hata Mungu huyu.
Why do you insult even God?
Sisi tuko hapa kwa makosa yetu.
We are here due to our trespasses.
Ndio akaomba sasa, hey Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
That's why he prayed, now Jesus, you remember me when you come to paradise.
Hana neno na mtu.
He doesn't have anything against anyone.
Moyo wake ni safi.
His heart is pure. He doesn't blame anybody.
Halaumu mtu. Shida yake anaona ni makosa yangu.
His problem, he feels the cause of his problems.
Haya, omba sasa, utapata.
Now pray. You shall receive.
Yesu akamwambia, leo hii tutakuwa na wewe peponi.
Jesus told him, today we'll be together in paradise.
Leo yuko peponi.
Today is in paradise.
Leo yuko peponi.
Today is in paradise.
Hata wewe usiku huu utakuwa peponi.
You too this night will be in paradise.
Utakuwa peponi.
You will be in paradise.
Utakuwa peponi.
You will be in paradise.
Utakuwa peponi ikiwa tutaomba na umesamehe mumeo, umesamehe mkaza mwanao, umesamehe mavyaa.
You will be in paradise. If we pray and you've forgiven your husband, you've forgiven your daughter-in-law, you've forgiven your mother-in-law, you are bitter.
Wewe una uchungu hata hukanyagi kule kwao mume.
You don't step to your husband's home.
Hata akisema twende nyumbani wasema enda wewe.
When he says we go home, you say, go.
Nilikuwa huko mwezi mmoja nilimshiba huyo mamako mimi.
I was there 1 month, I was tired with your mother.
Okay.
Tena wataka wanao wawe wazima hapa.
Again, you want your children to be okay here.
Uchungu huu wote na mama vyaa, samehe.
All this bitterness. With your mother-in-law. Forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anasema Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
He says God is good to Israelites, to those with pure hearts.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close the eyes.
Tunaenda kuomba.
We go for prayers.
Unachelewa kupata mema ijapo una imani kubwa.
You are led to good things, though you have great faith to do.
Tuliomba upate imani kwa kusikia, lakini anasema usiwe na neno na mtu.
We prayed you get faith through hearing, but he says, don't have anything against anyone.
Ni baba yako, ni mfanyakazi mwenzako, ni jirani, ni tajiri, ni mama vyaa, ni mke mwenzako.
Is it your father, your fellow workmate, your neighbor, your employer, mother-in-law, your co-wife?
Amani, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Peace. Forgive if ought against any.
Hiyo ni silaha kubwa ya shetani.
That is the greatest weapon of a devil.
Chungu, ghadhabu, vita.
Bitterness, wrath, battles.
Hata ukajiona uko salama, lakini rohoni wako umejaa uchungu na jirani yako na mke mwenzako na mama vyaa na mumeo na mfanyakazi mwenzako.
Even if you feel you're safe, but you are bitter in your soul to your neighbor and your co-wife, and your mother-in-law, and your husband, and your fellow workmate.
Yesu ni amani.
Jesus is peace.
Ndio utaweza kuona una imani lakini huponi.
That's why you can see you have faith, but you're not healed.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa mchana wa amani. Tumeenda masaa hayo yote, maana Bwana umetutakia uzima wetu. Hukutaka tuombe tena yule akose mema, ijapo ana imani aseme hawa wanaomba Mungu hafanyi kazi. Kumbe kizuizi cha mema yake ni uchungu wa rohoni, hajasamehe. Umetuumbia kuamini kwa kusikia neno lako Bwana. Ponya watu wako wanaokujia kila mahali, amefahamu ana uchungu wa rohoni na jirani yake. Samehe kila anayekujia Bwana uchungu ulio ndani mwake, ukamuumbie moyo safi usio na neno na mtu. Ajisamehe yeye, kama yule mhalifu msalabani hakulaumu mtu, alisema mimi niko hapa kwa dhambi zetu, huyu hajafanya kitu, yuko peponi. Samehe Bwana watu wako uchungu kutosamehe, maana wewe unafanya kazi mahali palipo safi. Moyo ulio safi uumbike ndani ya kila mmoja, ukawaponya Bwana uchungu wa rohoni tangu kwa wazazi wao na jirani na mke mwenzake. Wasamehe wanavyokujia Bwana, ili wasiwe humu kwa hasara, ijapo wana imani kubwa, lakini wanashangaa, mbona niombe nisipate? Paka anakimbia kwa mizizi kwa sababu hasikiwi, maana ghadhabu na makelele. Wewe hukae mahali penye ghadhabu na makelele na matukano, unakaa mahali pa Israeli walio safi moyoni mwao. Hebu ndugu mpendwa, Yesu anasema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Beloved, Jesus says when you know the truth, you'll be set free.
Kubali kule moyoni, hata kama umeishi na uchungu na mumeo.
Accept in your heart, even if you've lived with bitterness, with your husband.
Ndio maana magonjwa ya asima, magonjwa magumu magumu yanakuwa ndani ya watu kwa sababu hawana msamaha.
That's why the disease of asthma, very difficult sicknesses stay in people because they don't forgive.
Kubali kutoka leo nitakuwa mwenyeji kwa mume wangu yule.
Accept from today, I'll be a resident to my husband.
Uamue kwenda kubadilika kutoka kwa uchungu.
You decide to go and change, to get out of bitterness.
Mwambie Bwana nisamehe uchungu wa rohoni, kama ni mama vyaa, kama ni tajiri, au ni mkeo, au ni mumeo, ndio maana umezuia baraka zako, au ni mwanao, au ni babako.
Tell the Lord, forgive me the bitterness in my soul, be it the mother-in-laws, be it the employers, or your wife, or your husband. That's why you are hindering your blessings. Or your child, or your father.
Mwambie Bwana nisamehe, uniumbie moyo safi unaosamehe, unisamehe kwa kuishi na uchungu, maana nimejiwekea akiba ya silaha ya shetani.
Tell the Lord, forgive me. You created me a pure heart that forgive. You forgive me for living with bitterness because I've kept myself a saving of the devil's weapon.
Ndio maana nimekuwa na imani kwako, na kila niombalo naloombewa haliwi, kwa sababu ni mtu mwenye moyo usiosamehe.
That's why I've had faith in you, and whatever I pray doesn't happen because I'm one who doesn't forgive in my heart.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba Mungu amwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu ninakushukuru na kukutukuza. Asante. Jalia Bwana watu wako moyo ulio, jalia Bwana watu wako moyo, maana wewe unapendezwa na moyo safi. Ni asante Bwana kwa, ni asante Baba na kushukuru. Ee Mungu wa samehe watu wako uchungu wa Sasa tumekuwa wana wa Mungu,
Now we are the children of God.
wana wa Mungu wasio na neno na mtu.
The children of God without anything against anyone.
Maana umekusudia ukirudi nyumbani, hata yule ulikuwa humpi mkono utamwambia Bwana asifiwe.
Because you are determined when you go home, even one you never shook his hand, you say, praise God.
Jirani,
Your neighbor,
hata yule mume uliyekuwa umemzira
even the husband you boycotted,
ukatekeleze pendo, maana umekubali kuwa mwenyeji kwake.
you fulfill love because you've accepted to be a resident.
Hata yule mke uliyekuwa umemkimbia umekubali leo kutokuwa na neno na yeye.
The wife you ran away from her, you've decided today not to have anything against her.
Haya, sasa tutaomba haja za mioyo yetu, sasa tutapata.
Now we'll pray for her desires. We'll receive.
Amen.
Amen.
Tufunge macho, kila mtu haja ya moyo wake, tuweke mikono pamoja.
We close our eyes. Everybody, your heart desire, put your hands together.
Haja ya moyo wako yoyote ile, ni mtaji, ni kazi, ni kuolewa, ni mahari, ni kampuni,
Your heart desire, whatsoever it is, be it capital employment, being married, be it dowry, be it a company,
ni amani nyumbani mwako,
be it peace in your home,
maana umekubali kuwa mwana na umesamehewa kuwa na neno na mtu,
because you've accepted to be a child and you've been forgiven
na utapata.
and you shall receive.
Haijalishi shida yako ni ya aina gani, hata kama uliambiwa ni kansa, ni typhoid, hayo yote ni magonjwa ya uchungu wa rohoni, ni vidonda vya ndani, ni uchungu wa rohoni.
It doesn't matter the type of a problem you have. Even if you're told it's cancer and typhoid, all these are the diseases of the spirit vexation. These are the wounds, the stomach. This is the spirit vexation.
Shetani ndio amekukalia na umeamua kuwa mwenyeji kwa jirani yule, kuondoa kisasi, na tumesamehewa kuwa na neno na mtu.
The devil stepped on you. And you've decided to be a resident to that neighbor, do away with vengeance, and you've been forgiven having issues with people.
Haja yoyote ile, ni kazi, ni milango ya karo, ni college unayotafuta, umeamua kuwa shetani kati ya ndugu zako.
Any kind of request, be it employment, be the ways of school fees, college you are seeking, you've decided,
Maana mtu anayezini naye huwa humpendi.
because when you commit adultery you don't love, you've decided it's enough for today.
Umeamua leo ni basi, utageuka msichana,
You will change as a girl
maana umeishi ukichukia vijana wa wengine, wasichana wa wengine.
because you've lived hating boys and girls around.
Na Mungu atafanya muujiza hata uolewe, ijapo ulifanya mengi machafu, lakini umeamua kugeuka.
And God will perform a miracle that you get married, though you committed a lot of evil, but you've decided to change.
Funge macho, kila mmoja, haja ya moyo wako ni ipi?
We close our eyes. Everybody, your heart desire, what is it?
Ni dhiki gani kichwani mwako, tumboni mwako, mgongoni mwako, miguuni mwako, na umekubali mimi nimekuwa adui wa Mungu, umesamehewa.
With tribulation in your head, your stomach, your back, your foot, and you've decided I become an enemy to God. You've been forgiven.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, uliyeita ndugu hawa ili wahesabie haki watukuze, wameumbika imani kwao, wamekuwa thabiti kuwa na haki kwao kwako wewe kwamba unaweza, lakini walifika mahali wakashangaa, maana walikuwa shetani amepanda ndani mwao kutosamehe jirani, na umewasamehe dhambi ya uchungu. Ninakusihi Baba wa mbinguni, Mungu uliyewaleta wakiwa na haja mbalimbali, Mungu wa missionary, kawatimizie haja za moyo yao Bwana Yesu, mkubwa kwa mdogo, aliye hapa, aliye nje, hata aliye huko katika diaspora ambaye yuko pamoja na sisi, popote pale ulipo, amini, tuombe pamoja nawe na Mungu atafanya muujiza ndani mwako, maana hakukuitia mateso. Shida ile ambayo umeng'ang'ana nayo haiokoki, huokoki nayo. Samehe Baba, timiza haja za mioyo watu wako. Kila udhaifu katika mwili ule, katika kichwa kile, katika tumbo kile, katika viungo vile vya haja, katika viungo vile, katika sehemu zile za siri, kila dhiki na udhaifu tumboni mule, wewe shetani ambaye ulitia uchungu ndani ya watu hawa, vita mioyoni mwao, ghadhabu, angalia wamerudi kuwa wana. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu, ndani ya mifupa ile, ndani ya mgongo ule, ndani ya miguu ile, haijalishi wanadamu walikubandika jina gani, ni sukari, ni ukimwi, ni typhoid, ni ulcers, wewe hizo ni kazi zako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, utii na utokee kwa jina la Yesu. Pepo wa udhaifu na magonjwa, kila udhaifu na magonjwa Bwana Yesu aliutwaa na anatwaa udhaifu wa ndugu yule, msichana yule, mama yule, jirani yule, kichwa mpaka miguu, kwa Jina la Yesu, tokeni! Shetani muongo, babu wa uongo, umeweka watu wao katika chuki, wawe na imani, wachoke, warudi duniani. Angalia, wameifahamu kweli kwamba kizuizi cha mema ni dhambi, na wameungama nyingi, tena wameregeshwa huko. Chuki, utii na utoke mgongoni pale, tumboni pale, mifupani pale, katika viungo vile. Pepo wa magonjwa ya kila aina, haijalishi unaitwa jina gani, kwa jina la Yesu tii na utoke. Kwa jina la Yesu tokeni, kwa jina la Yesu. Shetani wa udhaifu, sukari, ukimwi katika viungo, wewe ambao umeharibu viungo, damu, tii na utoke. Kansa, tii na utoke. Popote pale alipo mwenye ameamini na amekubali, kwa jina la Yesu tokeni, tokeni mashetani wa udhaifu wa kila aina. Watu wa Mungu wawe huru, maana Yesu ni mkombozi, ametoka kaburini, yuko hai pamoja nasi. Kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu pona haja ya moyo wako. Pona ilivyo haja za moyo wako. Pona ilivyo haja za moyo wako. Kwa jina la Yesu pata haja ya moyo wako. Ni kazi, ni mtaji, ni kuolewa, ni amani nyumbani. Pata haja ya moyo wako. Shetani mwizi mnyang'anyi, tena utoke kwa jina la Yesu. Ndani ya mifupa ile, katika tumbo lile, katika mgongo ule, katika damu zile ulizozichafua kwa sababu ya zinaa, toka kwa imani yako. Pokea kijana, mzee, mama, haja ya moyo wako, haja yoyote ile, kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Nakushukuru Mungu wa Baba mwanzilishi, kwa jina la Bwana Yesu, kuchukua madhaifu na kutwaa magonjwa yao, kutwaa udhaifu wa kila mmoja na kuyachukua magonjwa yao. Watoke hapa wamefurahi na amani manyumbani mwao, mijini mwao. Vijana umewakomboa na nguvu za laana zinazowaandama kuwapeleka dhambini. Asante Bwana kwa ukombozi. Tumwambie Bwana asante. Oh, asante Baba Mungu wa Baba mwanzilishi, tunakushukuru kwa kutupa haja ya moyo kila mmoja. Asante Bwana Yesu, kila haja ya moyo umeitimiza Baba, kwa jina lako takatifu. Mteule Baba waombe. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Baba, tukushukuru kwa jina lako takatifu kutimizia haja za mioyo, kuwapa watu wako haja za mioyo yao, kuwaponya ilivyo haja za mioyo yao na kuwatimizia haja za mioyo yao. Asante Bwana, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi, kwa damu ya Yesu. Asante kwa ukombozi. Haleluya Bwana Yesu. Haleluya Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Usitazame hali yako.
Don't look at your state.
Usitazame hali yako.
Don't look at your condition.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema mkishaomba, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
The Bible says once you pray, believe you received, and they shall be yours.
Usiseme mbona sikutingishika.
Don't say, why didn't I tremble?
Usiseme mbona sikutingishika.
Don't say, why didn't I tremble?
Alisema tukiomba lolote kwa jina lake, yeye amefanya.
He said, when we pray anything in his name, he has done it.
Baba atukuzwe ndani ya
The Father to be glorified in his Son.
Maana mwingine utakosa, maana umetaka uone ishara, umesikia giri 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 giri.
Because one will say, maybe I want to see a sign. You feel like shivering or trembling.
Ukisoma Yohana 14,
When you read John 14,
mkiomba lolote kwa jina langu mimi nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
when you pray anything in my name, I'll do it for the Father to be glorified in the Son.
Ondoka ukisema asante Bwana Yesu.
Live saying thank you.
Usiangalie ile shida yako, usiangalie ile shida yako, mtazame Yesu, mwambie asante, asante kwa msamaha na uponyaji.
Don't look at your problem. Don't look at your problem. Look upon Jesus, say thank you.
Wewe imba msamaha, imba msamaha na uponyaji.
Thank you for the healing. Just sing forgiveness. Sing forgiveness and forgiveness.
Utalala siku moja, ni kesho,
You will sleep one day, be tomorrow,
hata ushindwe uone imefika saa 12, na ulikuwa una kitu kinakutia uchungu kila saa mwilini mwako, hata ushangae leo nimepata usingizi, vimekuwa vyako.
till you see it's already 6. And something used to irritate you every time in your body, till you're surprised, how did I sleep today? They become yours.
Kwa hivyo tunamsihi Pastor Lucas Ochieng atufungie ibada kwa maombi.
So, we ask Pastor Lucas Ochieng to close the service with a prayer.
Baba Mungu wa mwanzilishi, ninatoa shukurani mbele yako Bwana, vile ambavyo Bwana umetumia mtumishi wako, umemtumia Bwana kwa mapana na marefu, umemtumia Bwana kulingana vile tulivyo. Baba, ni asante kwa ajili ya utumishi huo. Mungu, sote tulivyomsikiliza, utuajalie Bwana kuhifadhi mambo hayo, utuajalie mwana wa Mungu kuyaweka hakiba moyoni mwetu, utuajalie mwana wa Mungu kuzingatia elimu hayo, maana umeona Bwana Yesu, Roho wako amelia Bwana ndani ya mtumishi wako. Maana tumeishi pasipo upendo Bwana, tumeacha upendo wako nyuma, tumetupilia mbali upendo. Ndiyo maana mwana wa Mungu mambo mengi yakawa magumu kwetu. Nami ni mfalme wa amani, kwa ajili ya maombi ya mtumishi wako tumepona. E Mungu, tunaenda na furaha nyumbani. Baba, wajalie wote waliomsikiliza Baba tokea mwanzo mpaka mwisho, wanapoondoka e Mungu, safari zao siwe ni amani, waendao kwa barabara, watakaoruka juu na ndege, watakaopita sehemu mbalimbali, Mungu kawajalie Bwana. Ukumbuke Bwana wanaoenda nchi za jirani, Baba ukaweke ulinzi mbele yao wanapopita boda pale, kusiwe na taaswishi, maana wametoka mbele ya mtumishi wako. Mungu, nina hakika uko tayari Bwana kuyatenda yote. Na Mungu, tazama nyumba ya mtumishi wako Missionary Mzee Elisha, jamii yake, watoto wote, Baba wajalie amani ya kudumu, maana tumepata elimu kwamba tumegwarushana na nyumba hiyo Baba, mateso yaliturudia, na naamini Mungu umetusamehe. Baba, nyumba ya mtumishi wako ambaye amehudumu toka mwanzo mpaka mwisho, Baba ukailinde, ukatia hekima nyingi, ukampe maarifa mengi kwa ajili ya kesho. Asante, maana naamini Bwana waenda kutenda, waenda kutimiza, na nimeomba hayo ni kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu wa mwanzilishi awasafirishe kwa amani.
Amen.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Baba,